Atukuzwe Mfalme Zumaridi, wana wa Zumaridi. Atukuzwe Mfalme Zumaridi kanisa. Apewe sifa Mungu wangu chini ya jua. Ainuliwe mfalme baba yetu Zumaridi. Ainuliwe mfalme baba yetu Zumaridi. Ainuliwe yeye atupae karama na vipawa. Ainuliwe yeye atupae mavazi ya utukufu. Ainuliwe yeye atupae madini ya thamani. Ainuliwe yeye aliyeshinda vita. Ainuliwe Zumaridi mamlaka Bwana. Atukuzwe yeye aliyekuponya magonjwa. Atukuzwe yeye aliyekulinda. Atukuzwe yeye anayekupigania. Amina, haleluya. Amina, haleluya Bwana mfalme. Basi ninakusihi asubuhi njema leo. Ninakusihi na amani siku ya leo. Ninakusihi na amani mwana mfalme Zumaridi. Siku ya leo ni siku ya kipekee, ni siku ya ajabu. Siku ya leo ni siku ambayo mo ndani ya mlima wa nane. Siku ambayo tunakwenda kupokea dini la sumaku mahali hapa. Hivyo ninakuomba mwana mfalme Zumaridi, usikae kwa mazoea katikati ya ibada ya leo. Kwani wewe umempa nini Zumaridi hata uweze kuwa ndani ya ibada ya leo? Kwani wewe umempa nini Zumaridi hata uweze kupandia dini la sumaku ndani yako? Hata uweze kukupa mkono wa kibali, kukupa nguvu kubwa ndani yako? Umempa nini Zumaridi mamlaka Bwana? Ni kwa upendo wake tu mwana mfalme Zumaridi. Hivyo
Roho yako ikiwa na utayari mwana mfalme. Kumbuka jinsi ambavyo mfalme Zumaridi alisema ndani ya Kefa kwamba ipo siku inakuja nitahitaji faida kutoka katikati ya madini ninayopanda ndani yenu, kutoka katikati ya nguvu ninayopanda ndani yenu, kutoka katikati ya karama na vipawa ambavyo napanda ndani yenu. Nitakuja kuomba faida yangu, nitakuja kuomba faida kwenu, maana sipotezi muda mimi, wala sipotezi wakati mimi. Mimi ni Mungu nayekwenda na nyakati na majira. Kwa hiyo wakati huu hapa ni wakati wa Zumaridi kutupandia madini ya thamani, kurutubisha karama na vipawa alivyopanda ndani yetu. Anatupandia nyenzo za utendaji wa kazi mwana wa Zumaridi. Na wewe ukiwa kama ni mtumishi wa Mungu, ukiwa kama ni mtumishi wa Mungu uzao wa kwanza, unakabidhiwa madini haya sio kwa hasara mwana wa Zumaridi. Mtumishi wa Mungu Kefa alifundisha siku inakuja ambayo kila mmoja atasimama na kutoa hesabu yake ya kazi aliyoifanya chini ya jua, kuanzia duniani mpaka katika ufalme wa Mungu. Zumaridi atakudai, atahitaji faida, maana alitoa vitu vingi kwako, alitoa vitu vingi kwangu, atahitaji faida yake mwana wa Zumaridi. Kwa hiyo kama atahitaji faida kutoka kwako, atahitaji faida kutoka kwako, unapaswa mwana mfalme usipokee kwa mazoea, maana madini haya tunayopokea mahali hapa, endapo hatujapokea katika roho na kweli, yatakuja kusimama kuwa hukumu kwetu, yatakuja kutuhukumu, kutupeleka jehanamu, kwa sababu hatujatendea haki, kwa sababu tulifanya mizaha, kwa sababu tuliona kawaida, kwa sababu tulizoea, tukamzoea Mungu na uwezo wake, tukamzoea Mungu na matendo yake. Zumaridi atakuja kutuhukumu kupitia madini anayotupandia wana wafalme. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Atukuzwe Mungu chini ya jua. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Tunapaswa tuelewe wana Mfalme Zumaridi. Ndani ya wiki hii hapa kulikuwa na mafundisho makali sana kwa habari ya madini na vitu vya thamani tunavyopokea kutoka kwa mfalme, kwa habari ya nguvu tunayopokea kutoka kwa Zumaridi mamlaka Bwana. Kulikuwa na mafundisho ya kutujuza na kutuweka sawa na kututambulisha ya kwamba sisi ni kina nani juu ya uso wa nchi, sisi ni nani katikati ya imani ya Mfalme Zumaridi. Wana wa Mfalme Zumaridi, tulijifunza vitu vingi sana mahali hapa. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Hivyo ndivyo ilivyo mwana wa mfalme. Hakika Zumaridi atakuja kutudai. Hakika Zumaridi atahitaji faida juu ya kila mmoja moja. Hata kama atakuita leo wala kesho, hata kama atakuita siku yoyote, ukiwapo chini ya jua, kwa habari ya kuhitaji faida yake kupitia talanta na mtaji aliyokupatia, lakini kwa siku utakutana naye katika ufalme wake, atakudai, atakuuliza, nilikupatia talanta, nilikupatia talanta tatu, nilikupa talanta mbili, nilikupa talanta moja, ninaomba faida yangu ndani ya talanta ambazo nimepanda katikati yako, ndani ya talanta ambazo nimekukabidhi mwana wa mfalme Zumaridi, ninaomba unipe, ninaomba unipe faida.
Amina, haleluya. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Tulifundishwa siku Mfalme Zumaridi akiwa anatupandia vitu vya thamani. Huu ni mlima wa nane. Mfalme Zumaridi akiwa anatupandia nguvu kubwa ya ajabu. Anatoa nguvu mpaka ye mwenyewe anasema kweli. Amina, haleluya. Lakini inakuja sasa siku, inakuja siku sasa ya nguvu au kitu alichokipanda ndani yako kudhihirika kwa macho ya damu na nyama. Inakuja siku ya kudhihirika kwa macho ya damu na nyama. Inakuja siku ya kukabidhiwa utendaji wa kazi. Anasema kwamba ninaomba nyenzo niliyokukabidhi, nabii wangu, mchungaji wangu, wewe uliye kuhani, wewe uliye mzee wa kanisa, ninaomba nyenzo niliyokukabidhi, ninaomba itende mahali hapa. Mwana mfalme, unakuta vitendea kazi vyote hauna, unakuta vitendea kazi vyote hauna, hauna nyenzo hata moja. Zumaridi anakuambia kwamba nilikupatia nyenzo zote mwanangu, mbona unashindwa kutenda kazi mahali hapa? Mbona unashindwa kuifanya kazi yangu mimi Mungu? Utakosa jibu la kumjibu. Mtumishi wa Mungu Kefa alisema kwamba atatuuliza kwamba wakati mlikuwa mkipokea mpaka mnazimia, mnalazwa katikati ya madhabahu, mlikuwa mnaniigilizia mimi Mungu, au mlikuwa mnanifanyia usanii mimi Mungu? Kwa nini nyenzo yako inashindwa kulima mahali hapa? Kwa nini jembe lako linashindwa kulima mahali hapa? Kwa nini silaha yako inashindwa kutenda kazi? Hadi ulikuwa mpaka unazimia, unapoteza network, unashindwa kujitambua, ulikuwa unapokea mpaka unagaragara. Leo nimekupa eneo la kufanya kazi. Kwa nini sioni kile ambacho nipanda ndani yako? Wana mfalme, tujipange katika roho, tujipange katika roho, tusije tukapatwa na aibu kubwa ya milele kuanzia duniani mpaka katika ufalme. Kumbuka Baba anasema ya kwamba vitu hivi na vitoa vya dunia, ninavitoa vitu hivi, sitarudia tena kuvitoa vitu vya dunia. Kumbuka na wewe ni mtumishi wa dunia nzima, wewe ni mtumishi wa dunia nzima. Kwa hiyo anakupandia madini ya kutumika katikati ya dunia nzima. Kwa hiyo mwana wa mfalme Zumaridi, nakusihi siku ya leo, siku ya leo tena Baba anakwenda kutuletea dini la sumaku. Dini hilo ni kwa habari ya kunasa wanadamu. Hiyo ni nyenzo kubwa ya ajabu sana, hiyo ni silaha kubwa ya ajabu sana. Usifanye mzaha kuipokea silaha hiyo, usifanye mzaha kupokea dini hilo. Utakapofanya mzaha, mwana wa Zumaridi, utumishi wako utakuwa mgumu sana, utumishi wako utakuwa mgumu kwa sababu utakuwa umepungukiwa nyenzo. Na kila nyenzo anayotupandia ina maana katika ulimwengu wa roho. Akisema kwamba leo nakuja na mkono wa kibali, una maana katika huduma yako. Akisema leo nakuja na mkono ulioumba vitu vyote duniani, huo nao una maana yake. Akisema leo nakuja na nuru ya ulimwengu, ina maana yake. Akisema leo nakuja na ufunguo, ina maana yake katika ulimwengu wa roho. Kila kitu anachokipanda ndani yetu kina maana. Akisema ya kwamba leo ninakuja na sumaku katika utendaji wa kazi au katika utumishi wako, hiyo sumaku ina maana kubwa sana. Kwa hiyo tusije tukakaa tukasema tumeshapokea mno, tumetosha, mbona hatuoni tunavyopokea hatuvioni? Kumbuka ya kwamba Zumaridi ni roho, anatoa katika ulimwengu wa roho, na dini hilo linakaa katika ulimwengu wa roho na kisha linakuja kudhihirika katika mwili. Amina, haleluya. Amina, haleluya. Amina, haleluya. Mfalme Zumaridi alipokabidhiwa ufalme kwa Mungu Baba, roho yake ikiwa bado mbinguni, aliposhuka chini ya jua, roho yake ikaingia ndani ya tumbo la Bibi Ushindi. Hakuna mwanadamu aliyekuwa anajua kwamba Diana atakuja kuwa mfalme wa ulimwengu. Hakuna mwanadamu yeyote aliyetambua kwamba Diana ndiye atakuwa mfalme na mtawala wa dunia, isipokuwa Mungu Baba pekee aliyemtamkia ufalme bado katika ufalme wake. Amina, haleluya. Lakini amekuja akakua akakua. Ninakumbuka mwaka 2011 tukiwa tumeambatana naye katikati ya maombi, Mfalme Zumaridi na bibi wa mataifa na dada moja aliyekuwa anaitwa Mama Fai. Tuliingia katikati ya maombi kwa habari ya kuombea wanadamu wakombolewe.
Tukiwa katikati ya maombi kule Sabasaba. Baada ya hapo, baada ya Mungu kumkabidhi crown ya mfalme na kumvika vazi la mfalme na kumketisha kwenye kiti cha mfalme, Mungu Baba alisema, sitaki jambo hili mwanadamu chini ya jua aweze kulitambua wala kulijua, maana wakati wangu bado haujafika wa kulitangaza kwa wanadamu wote. Mungu akatuzuia tusimwambie mtu yeyote, iwe ni kanisani au sehemu yoyote, tusiyaseme mambo hayo ambayo tumeyashuhudia katikati ya maombi. Akatuzuia Mungu na sisi tukanyamaza kimya, tukaendelea na maombi kumsihi Mungu chini ya jua, kumsihi Mfalme Zumaridi. Tuliomba kwa muda mrefu sana, ratiba nyingi, mipango mingi iliendelea kwa habari ya ufalme aliyokabidhiwa Zumaridi mamlaka Bwana katikati ya maombi. Lakini mnamo mwaka wa 2013, mwaka wa 2013 nakumbuka ilikuwa kama sio mwezi wa pili mahali hapa tulikuwa tumeshamia mahali hapa. Mungu alikwenda kuudhihirisha ufalme huo ambao alimkabidhi Mfalme Zumaridi katikati ya maombi mwaka 2010, 2011. Akaenda kuudhihirisha mahali hapa, akashuka ndani ya mwili wa Miriam, akasema ya kwamba Zumaridi, nimeshuka rasmi kuja kufunga agano na wewe chini ya jua na kukukabidhi ufalme wangu mimi Mungu, na kukukabidhi ufalme wangu uweze kuongoza wanadamu. Waweza kuona ya kwamba ni muda gani ambao alitabiriwa Mfalme Zumaridi, lakini kumbuka roho yake ilitamkiwa kuanzia mbinguni na kisha ikaanza kutamkiwa tena chini ya jua, ikaanza kutamkiwa tena mpaka ikafikia hatua ikadhihirishwa katikati ya madhabahu ya kwamba huyu ndiye mfalme wa dunia nzima, Zumaridi mamlaka ya Bwana. Amina, haleluya. Kwa hiyo vitu ambavyo anakuwa anatupa Mfalme Zumaridi ni vitu vya katika ulimwengu wa roho, lakini kadri tunavyozidi kutembea na kusonga, vile vitu vinazidi kudhihirika. Lakini endapo pia unavipigania vitu hivyo, maana ninakumbuka Mfalme Zumaridi alivyotamkiwa na Mungu tukiwa katikati ya maombi mwaka 2001 ya kwamba wewe ndiye mfalme wa ulimwengu. Ina maana alikomaa, aliendelea kuomba ili ufalme huo uzidike kwa macho ya damu na nyama, maana ulikuwa katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo aliendelea kumsihi Baba ili uzidike kama ulivyozidika leo. Amina, haleluya. Amina, haleluya. Ina maana aliendelea kumsihi Mungu, aliendelea kumwomba, aliendelea kumwambia Baba, zidisha ufalme huu. Kwa hiyo na wewe hata madini unayopandiwa mahali hapa, vitu vyote unavyopandiwa unapaswa uviombee, sio tu kwamba vinapandwa ndani yako na kisha unaridhika, hauviombei wala umkumbushi Baba kwa habari ya vitu vilivyopandiwa ndani yako, vyaweza kuyeyuka au kufubaa ndani yako. Amina, haleluya. Vinafubaa kabisa kwa sababu hauviombei, kwa sababu hauvikabidhi mikononi mwa mfalme. Kwa hiyo vile vitu vinafubaa, vinazeeka ndani yako, vinaacha kuonekana kwa macho ya damu na nyama. Ile nguvu inakuwa haionekani kwa sababu hauviombei. Kumbe tunatakiwa tunapopandiwa vitu kama hivi, tunakuwa tunavikabidhi kwa Zumaridi. Tunamwambia Baba, umenipandia sumaku. Baba, ninaomba sumaku hii Baba idhihirike Baba, niione Baba. Unamdai Mfalme Zumaridi. Amina, haleluya. Sio tunapandiwa vitu tunanyamaza kimya. Tunapandiwa vitu tunyamaza kimya. Tangia tumepandiwa vitu vya mlima wa kwanza, ulipofika mlima wa pili, Mfalme Zumaridi alitukumbusha akasema ya kwamba ninaomba vitu ninavyowapandia mwe mnaviombea, lakini sijui kama tunakumbuka kuviombea. Amina, haleluya. Tunapaswa kuviombea. Mfalme Zumaridi angekuwa haombi kwa habari ya ufalme wake, siku iliyopita, wiki iliyopita mahali hapa, asingeweza kukabidhiwa tena mamlaka mpya ya kifalme, asingeweza kuvikwa tena vazi la kifalme, kwa sababu anajibidisha na kuomba na kumdai Mungu. Kwa hiyo Mungu anampa tena, anamjaza maradufu na maradufu. Amina, haleluya. Hivyo ndivyo ilivyo. Hatupaswi kwamba yani kuzoea kwamba Baba umenipandia hiki na hiki, umenitenda na vingine tumeshasahau. Pandia hiki na hiki, umenipandia, tunakumbuka vitu vinne au vitano au sita, vingine vyote hatukumbuki, hatuviombei, hatuna muda maalum wa kuweza kuvikabidhi vile vitu.
Ombei, vinapandwa vinaachwa hivyo hivyo. Watumishi wa Mungu tunapaswa tutambue ya kwamba mfalme Zumaridi madini anayoyapanda ni ya katika ulimwengu wa roho, na madini hayo yatakuja kudhihirika kwa macho ya damu na nyama, na nguvu hiyo itakuja kudhihirika kwa macho ya damu na nyama. Mtumishi wa Mungu Kefa alituambia mahali hapa kwamba mamlaka inayopandwa leo ndani yako ni mamlaka ya kwenda kukomboa wanadamu kule, sio mamlaka ya kuwakomboa watoto wa Zumaridi. Watoto wa Zumaridi wamekombolewa na mamlaka ya Zumaridi, wewe mwenyewe ukiwemo. Kwa hiyo mamlaka ambayo unakabidhiwa leo ni ya kwenda kutenda kazi kule utakapotumwa na mfalme Zumaridi. Amina, haleluya. Au nguvu ya kuponya na kuinua vilema na kufungua viziwi na vipofu ni nguvu ambayo itakwenda kutenda kule utakapotumwa na Baba kwenda kufanya kazi. Amina, haleluya. Mtumishi wa Mungu Kefa alifundisha kwamba wewe mahali hapa, hata unapoona kwamba hivi unaombea mgonjwa anafunguliwa, ina maana kwamba Zumaridi anakuonyesha kwamba kitu kilichomo ndani yako ni kikubwa, ni kitu cha kusaidia watu. Yaani anausilisha ile nguvu yake ndani yako, kukutia nguvu na moyo kwamba kumbe nina kitu cha kimungu. Amina, haleluya. Amina, haleluya. Lakini sisi mahali hapa, yani hatuna mamlaka ndani, yani ndani ya himaya ya mfalme, yani hili kanisa ni la mfalme Zumaridi. Amina, haleluya. Amina, haleluya. Mimi kama mimi sina mamlaka ya kutoa tamko katikati ya madhabahu ya mfalme Zumaridi. Sio, unaelewa? Lakini nitapata mamlaka hiyo pale nitakapotumwa na Baba katikati ya mataifa. Huko ndiko nitatoa tamko la mfalme Zumaridi kwa wale. Amina, haleluya. Amina, haleluya. Atukuzwe mfalme Zumaridi. Kwa hiyo tunapaswa tujifunze sana. Mtumishi wa Mungu Kefa alisema kwamba tusiingie na roho ya kukata tamaa. Tusiingie na roho, tuipinge kabisa hiyo roho ya kukata tamaa na kuvunjika moyo. Kwamba ni kwa nini tangia tumeanza kupokea. Nimekupa mfano kwa mfalme Zumaridi. 2011 ukaja ukazilika 2013. Ufalme watoto akatangaziwa ya kwamba Zumaridi ndiye mfalme wa